Kesi za ndoa zimeisha hapa mtume.
Ndio.
Kaka huyu anasema kwamba alishuka kiuchumi ghafla na familia yake ikamkimbia.
Yaani aliposhuka uchumi mke wake akakimbia.
Mke akakimbia na watoto 6 mtume.
Na watoto wote wakakimbia.
Wote wakakimbia mtume.
Akabaki mwenyewe.
Akabaki peke yake mtume. Lakini mara baada ya kuandika kesi kuisha, baba tayari mke wake amerudi na yuko hapa na watoto wake 6.
Alikuacha wakati hela zimeisha
Aliniacha niliposhuka uchumi, akaniacha kabisa mtume.
na watoto.
Sasa nikaja hapa nikaandika kama kweli mke wangu ameniona sifai kwa ajili ya kushuka uchumi, naomba nafuu niletee watoto wangu. Na yeye mambo yako alikuwa anasema kwamba hata kama nikirudi, kwanza wewe umeumwa, tumbo limevimba na ini lenyewe lina matatizo, alafu na sehemu ya umeme imezima, utanisaidia nini?
Ulikuwa unaumwa ini na tumbo. So, sehemu ya nini wewe mbona unatoa maiki?
Basi
Sehemu ya umeme ilizima.
nikaandika kwamba nataka ulete watoto wangu.
Ndio.
Leo hii ameniletea watoto.
Uliandika kwenye kesi ukachana.
Niliandika hapa nikachana.
Leo hii
Leo hii yupo ameleta watoto 6 na yeye mwenyewe anasema mume wangu nafuu kunileta kwenye madhabahu hii.
na watoto. Na yeye mwenyewe anakupenda. Haleluya. Yuko wapi?
Yuko Mwashi Kenda njoo.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo pamoja na watoto na kijana mkubwa.
Njoo, njoo, njoo mama haraka. Haya, ya, ya, ya. Njoo, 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 panda hapo juu. Wape njia.
Majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea.
Pigia Yesu makofi. Haya, subiri. Mke wako yuko wapi? Mwambie asogee karibu na wewe pale.
Huyu hapa mtume.
Mtoto wa kwanza yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Huyu mwanaume wa nguvu kabisa.
Sogea, sogea. Huyu ni mtoto wa kwanza.
Huyu hapa. Njoo hapa mama.
Ndio walionikimbia kwamba nimefilisika, afu hii limeoza na hii limeoza.
Wakasema umefilisika.
Sasa mimi tumbo lilituna mtume hapa paka nikaja hapa ulinishika na mkono hivi.
Wakasema hii limeoza. Tumbo lilikuwaje?
Baada ya kunishika na mkono, nilipoenda kulala kule kwenye ambako nimefikia, majasho yakaanza kunitoka kwenye mwili, nikatapika, nikatapika kwa vile nilikuwa sina tu simu. Nikatapika ni kitu fulani kama chura hivi.
Kama lichula.
Kama chura. Sasa baada ya hapo nikaona tumbo langu likaanza kurudi vizuri. Hata kwenye mkesha ule wa nani mimi nilikuwepo kwenye ile kongamano.
Usiosahaulika.
Yani hapa nimekuja karibuni mara 10 mtume. Sasa familia ilikuwa imenikimbia, niko hivyo hivyo, nikifika naenda kulala kwa majirani.
Ulibaki mwenyewe
Nalala kwa ng'ombe zimeisha, nilikuwa na ng'ombe 300, mbuzi 400, zote zikaisha kwa ajili ya waganga.
kwa ajili ya kwenda kwa waganga.
Kwa waganga. Sasa mimi niambulie familia.
Ukaona?
Na niambulie familia niione. Leo hii ndio familia hii hapa.
Unaweza ukaona hapa. Haleluya. Sema inawezekana. Sema baba, mama, watoto walipoondoka ukabaki ng'ombe 300 zimeisha.
Ziliisha kwa waganga.
Waliomaliza ng'ombe ni nani? Waganga. Kwa sababu ya kuvimba tumbo.
Yani tumbo limeniendesha karibuni miaka 2. Nikaenda kwa waganga, mwingine akaniambia nitoe ng'ombe 4. Sasa ukaanza kupandisha, mwishowe ng'ombe zangu zinazidi kuisha tu kupeleka kwa waganga. Mpaka nikaishiwa na mbuzi.
Mbuzi nazo.
Sasa hivi afadhali ng'ombe ziliisha kabisa zikabaki 3. Nikaja hapa nikaandika maombi kwamba nataka nitendewe, ninunue hata ng'ombe kiurahisi rahisi. Sasa saizi nimenunua ng'ombe 30.
Unazo 30.
Ng'ombe 30.
Haleluya. Sasa unajua watu wanahangaika. Wanasema kwa watumishi wa Mungu labda wanakula ng'ombe za watu. Nani amekula ng'ombe hapo? Nani anaongea? Nani anapunguza maisha ya watu?
Waganga.
Nani anaongeza maisha ya watu?
Yesu.
Ndio. Waganga wote kazi yao ni kuweka alama ya toa gawanya, toa gawanya.
All witches, their work is to put division minus division minus.
Unapokuja kwa Mungu unaongezeka na kuzidishwa.
When you come to God, you increase and you multiply.
Ng'ombe zote mia ngapi jamani?
All cows, 300, 400.
400.
Mbuzi 400, ng'ombe mia ngapi? 300.
400 goat and 300.
300, ng'ombe 300, mbuzi
Amekuja kwa Mungu, ng'ombe zilibaki ngapi? 4, 3.
3 3.
Sasa hivi ziko ngapi?
Came to God once had only 3 cows.
Nimenunua ng'ombe 30 mtume.
Now he
30.
Halafu nimeileta hii familia,
bought 30 cows.
Yeah?
nimeileta hii familia, nataka nijenge Dar es Salaam.
Unataka ujenge da?
Nitajenga. Nisogee.
Pigia Yesu makofi. Subiri. Ulipokuja wakati unaumwa tumbo ulikuja na nani?
Nilikuja na wenzangu 6, maana nilikuwa sijiwezi kuhema kwenyewe, nilikaa hawajaja kwa sababu wameniona hali imekuja vizuri.
Yuko mmoja hapo aliyekuleta? Wameona uko sawa. Walikuleta na kushikilia
Yaani mimi mpaka mtume kaja kunishika tumbo pale, we mwenyewe ulifanya mafuta hivi afu kanishika hivi.
pale.
Sasa mimi nikashangaa, naenda kuoga kule, nikioga bado na jasho linanifuata, kuja jasho linatoka, kuja kuona ni kutapika tumbo, nikaona likaanza kurudi hali ya kawaida.
Ukioga jasho linatoka. Ukatapika kitu lingine.
Lilikuwa linafanana kama chura, yani ni kitu lina mafundo mafundo huku. Sasa sikuelewa utaratibu wa kupiga picha.
Mambo yanayotendeka ni mengi sana. Watu hawajui, wengine washuhudie wapi.
Things which are happening are too many. People, they don't know where to.
Nitaomba hii familia kwa baba yao kuja hapa kupona, familia yote imefanya nini?
This family, their father coming here to be healed. The whole family is healed.
Wewe ni mtoto wake mkubwa, umefurahi kuja hapa.
Ndio.
Nani amemponya babako?
Mwamposa.
Hallelujah. Yes.
Haya, sema Yesu wa Mwamposa.
Yesu wa Mwamposa ndo msaidizi wa baba.
Ndio. Eh?
Ndo msaidizi wa baba.
Ndio aliyemsaidia baba.
Kweli baba alinusurika kufa.
Alikuwa afe huyo.
Yaani kabisa mimi mwenyewe rufaa nilijaribisha kupeleka huduma ikashindikana.
Tumbo lilikuwaje? Ulimpeleka rufaa?
Kasema mwanangu nipeleke kwa waganga.
Akakupeleka, ukampeleka.
Ndo chanzo sasa alivyokuelekeza. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa na wakabidhi waganga zile mali.
Zile ng'ombe.
Kabisa. Wanasema ng'ombe ni wanaonyesha 550,000.
Wakisema
Ni wanaonyesha ng'ombe wa 550,000.
unapeleka ng'ombe 500,000.
Wa 550,000. Akiwa mkubwa wenye zizi na wapelekea ng'ombe mmoja na mbuzi.
Unaenda kuwachagua kwenye zizi, unawapelekea. Hii ni dunia. Watu wanateseka na maisha yao yanaliwa. Haleluya. Bwana amenituma kukufungua kwa jina la Yesu.
The Lord have sent me to deliver in the name of Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Jesus.
Ng'ombe zikaisha.
Kabisa zikaisha zote.
Mama umefurahi? Mume wako kupona. Umefurahi? Unampenda? Sasa amekuwa handsome eh? Haleluya. Yes. Alikuwa anavaa shati kama na mimba, si ndio? Analala pale nyuma hawezi kukaa. Mimi napitaga, unajua kuna watu wanasema mpaka nimuone bulldozer ofisini niongee naye.
The people say until they see bulldozer in the office to see.
Hata nikikuwekea tu mkono pale Mungu anakutendea.
When I lay hand on you, they are going to work miracles.
Wewe inua imani yako tu.
Just lift up your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukweli ni kwamba siwezi kila mmoja hapa nikaona naye ofisini, si ndio?
The truth is that I cannot see everybody in the office, but I want to tell you, if you believe, it's more than seeing me in the office.
Lakini nataka nikwambie, ukiamini ni zaidi ya kuniona ofisini. Mkono wa Mungu uko hapa kukutendea.
The hand of God is here to work miracles.
Huyo shuhuda hizi anasema mimi nilipita tu pale nikamwekea nini?
This testimony says, I just passed there and lay hand on him.
Nilikuwekeaje mkono? Niliwekaje? Ulikuwa umelala chini.
Nilikuwa nimelala hivi, ukaniwekea mkono hivi. Sasa ulipominya hii sehemu ndio iliyokuwa imevimba sana.
Wapi hapa?
Hapa upande huu. Maana yini walikuwa nasema yini limepanuka alafu limeharibika.
Walipima akasema hivyo.
Nikaenda kwenye hospitali hamna, waganga wa kienyeji wakinipa dawa za kutapika. Sasa hapo ndio nazidiwa. Sasa hii ni kabisa kwamba lina matatizo.
Hospitali wakasema nini?
Sasa nikaja hapa ndio kuna ndugu yangu mmoja anakaa Morogoro sehemu za Mtimbira. Akasema mdogo wangu njoo huku. Sasa alipokuja huku walikuja watatu, yule mtoto mwingine aliponiona nina hali ile ya kuzidiwa, yeye akakataa hata kunisogea, yeye ni kulia tu, akachukua nauli na kutoroka kwenda Mtimbira.
Analia tu. Mtoto wa nani huyu?
Mtoto wa kaka yangu mimi.
Akaogopa hata kusogelea.
Maana nilikuwa nimekuwa mweusi kama sipika hizi. Alafu tena tatizo tena umeme ulirudia ndani.
Umeme nao ulirudi ndani.
Ulirudi ndani. Kwa hiyo yani kalibakia kidogo tu hivi.
Ukawa umepotea. Uwe na amani. Si mnaelewa, muwe na amani.
Unajua mtu akiwa mgonjwa mambo yanatokea.
You know, when somebody gets sick, things happen.
Na wengine amechezewa.
And others they were played.
Sasa usiulize ilibakia kidogo vipi wewe.
Now, don't ask.
Wewe jua hivyo alivyosema.
Just know what he said.
Lakini alipata shida.
But he got a challenge.
Unaona mwingine anapata shida hata kuongea aone aibu.
Others they got challenge, they do you cannot feel ashamed to speak.
Sema amen. Lakini mambo yaliharibika.
But things were good.
Ndio mke wake akasema hata mambo yameharibika mimi naenda.
Akasema sasa huyu wa nini mbona Akaona ni kama na
Hata umeme hamna. Wewe sema tu hata umeme hamna.
Akawa ameondoka kwenda kwao.
Sasa hivi mambo safi.
Aliposikia nimepona tumbo limeanza kuvaa tushati tudogo tu alafu na ng'ombe 30. Leo hii yuko hapa tunaye.
Uliandika kesi ya mke wako arudi.
Imekwisha. Alafu nataka ninunue ng'ombe kiurahisi rahisi.
Ukaandika.
Nikaandika na mafuta ya upako natumia na maji naoga, mengine na kunywa.
Ng'ombe zimerudi.
Nina ng'ombe 30 saa hizi mpya.
Mke amerudi.
Mke huyu Watoto wangu mwe.
Watoto. Uwe na amani. Uwe na amani. Yesu ndio amekuponya.
Amina.
Na umeme umerudi vizuri.
Ila samahani kidogo mtume. Kwa vile tumeonana leo tu ila nina uhakika.
Mke wako mmeonana leo? Ndio mmeonana leo?
Leo tu, leo tu wenyewe ndio wameshuka na basi la
Mmeshuka leo? Kutoka
Kilangawani.
Kilangawani ni wapi? Sumbawanga. Wamekufuata toka Sumbawanga.
Toka Sumbawanga.
Ndio wameshuka leo.
Ndio wameshuka.
Kwa hiyo huwezi kuongelea hiyo, unasema Una uhakika.
lakini na uhakika.
Mzee anasema ana uhakika. Mimi nifikia alikuja toka siku gani? Kumbe ndio amefika leo. Alafu anakushukuru kwamba asante umetuleta hapa. Anashukuru mke wako. Anasema asante mume wangu umetuleta hapa kwenye ibada. Amnafurahia?
Amefurahia naye sana.
Mama,
Kwanza tulipoonana pale Mbezi, nikamwona amerudi nyuma akainama, sijui alikuwa anawaza nini. Baada ya hapo alikuja nikawa nimekalaki aka katoto kangu aka. Sasa mimi nashika mtoto wangu nashangaa na yeye ananishika kwenye bega hivi. Ananishika kwenye bega hivi.
Anasemaje?
Akusema ameinama tu na machozi.
Na machozi.
Maana walikuwa wanamwambia watu kwamba tumbo lake utafikiri kama ngoma. Sasa akisikia kama ngoma anasema pamoja na uzee huo akaamua kurudi kwao sasa.
Sasa anakukuta uko vizuri. Umemkutaje mume wako dada?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Mzuri. Hakuwa vile eh? Nani amemponya?
Mwamposa.
Yesu wa Mwamposa. Amen.
Yes.
Amen. Amen. Na huyu ni mdogo wako?
Ndio.
Na umefurahi?
Ndio.
Unaitwa nani?
Mwigulu.
Ha?
Mwigulu.
Mwigulu. Okay. Haya. Basi ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nyosha mikono yenu juu. Mmefurahi sasa, mtaanza maisha ya baraka. Sawa? Baba, asante kumponya mwanaume huyu. Furaha kwa familia na kwa nyumba yao. Utukufu ni wako Mungu, umeirejesha familia hii. In the name of Jesus. Giza limeondolewa na kazi za waganga hazina nafasi. Baraka ziwe juu yenu. Mtaongezeka na kuzidishwa, hamtagawanyika wala hamtapungua. In Jesus name.